Watu wanane wakiwemo watano wa familia moja wamefariki dunia katika ajali ya barabarani baada ya gari walilokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso na gari la mizigo wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Kamanda wa polisi mkoani Kagera William Mwambang'ale amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kuwa uchunguzi wa awali wa chanzo cha ajali hiyo ni uzembe uliosababishwa na mmoja wa madereva wa magari hayo.
Umebaini kwamba chanzo cha ajali ni uzembe wa huyu dereva wa Mercedes Benz ambaye aliendesha upande wa kulia mwa barabara, bila kujali watumiaji wengine. Kwa hiyo ikasababisha agongane uso kwa uso na hilo lori. Kwa hiyo waliofariki ni huyo dereva na hao rafiki zake wawili na huyo mama na watoto wake wanne. Kwa jumla ni watu 8 wamefariki dunia.
Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Kwa undani wa taarifa hiyo itakuwa katika saa yetu ya pili ya TBC Review. Dar es Salaam, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amewataka watendaji wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu kuhakikisha wanatoa mikopo bila upendeleo ili wanafunzi wote wanaostahili waipate. Mkenda ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizindua rasmi dirisha la uombaji mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu kwa mwaka wa masomo 2022-2023, huku akibainisha kuwa serikali imeandaa tume maalum ya kufuatilia na kupokea malalamiko ya wanafunzi waliokwama kupata mikopo.
Tumekusudia kuimarisha mfumo wetu, kuangalia ni taarifa zipi ambazo tunaweza tukaongeza ili ugawaji wa mkopo uwe wa haki zaidi na tupunguze changamoto hizi. Kwa hiyo tumeteua timu ya wataalamu watatu ambao watafanya kazi ya kupitia mfumo mzima wa ugawaji wa mikopo, kuangalia takwimu za ugawaji wa mikopo kwa miaka 5 iliyopita, kusikiliza malalamiko ambayo yapo, kuchambua takwimu za ugawaji wa mikopo, kujaribu kuhakiki baadhi kwa kufanya random sampling baadhi ya walionufaika na mikopo na kwenda kucheki kuhakikisha kwamba kweli walistahili kwa taarifa ambazo zipo hapa au ambazo hazipo, na watatoa taarifa hiyo kwenye management ya wizara. Halafu tutashirikiana na bodi ya mikopo kuona mapendekezo yao yepi yanatekelezwa.
Upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia James Mdoe amewataka wanafunzi kufuata taratibu na kuzingatia kanuni za uombaji mikopo ili waweze kuipata bila usumbufu, huku mkurugenzi mtendaji wa bodi ya mikopo kwa elimu ya juu Abdulrazak Badru akisisitiza kwamba serikali imetoa fedha za kutosha kwa wanafunzi kupata mikopo hiyo.
Elimishe, usikurupuke kuomba tu kupeleka ile ombi lako wakati hujalikamilisha vizuri. Kuna muda wa kutosha, upo muda wa kutosha wa kuweza wewe kuhakikisha kwamba viambatishi vyote vinakuwepo. Sasa baada ya pale inaweza ikatokea umekosea, watakuambia, itakuja wakati tena watasema kwamba kuna baadhi ya hawa wana nyaraka hizi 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 hazijawekwa, tafadhali fanyeni kazi.
Na mwaka huu tutatembelea kambi karibu 17 ambako kuwafikia wanafunzi ambao wanaomba.
Serikali imetenga zaidi ya bilioni 570 kwa ajili ya kutoa mikopo kwa mwaka wa masomo 2022-2023. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Olosokwani tarafa